Mpangaji wetu tunakaa naye. Ndio kuna muda mwingine waga mama mdogo anasafiri na baki peke yangu. Mama mdogo akishaondoka waga ananiachia kiasi cha fedha, kiasi cha fedha kishaisha waga naenda kwenye machimbo.
Thousands of children in Tanzania work in small-scale gold mining. Some of them are as young as 8 years old, and this is very dangerous, hazardous work.
Usiku moja nilivyoenda nikiwa nachimba, mwenzangu alisema toka haraka duarani humo. Mimi nikasema ngoja basi nimalizie mara moja. Nilivyokuwa nataka kutoka ndo likanibomokea gema. Nikapoteza fahamu. Nilipopoteza fahamu wakaja kuja kunitoa, walivyonitoa wakanipeleka Chunya. Walivyonipeleka Chunya nililala mpaka saa 10.
Children work in deep pits, some up to 70 meters deep. In addition, very deep down in the pits are toxic gases released by various pumps and machines that are used to keep the water out.
Hamna mtoto yote aliyepata ajali. Ila ajali wanazikuta tu sawa sawa, tunaenda kwenye machimbo, lakini ajali unazikuta maeneo yale yale mnapofanyia kazi nyinyi. Mimi nikiwa hapa na mimi nina watoto 7. Mimi nilikuwa shambani, nilipokuta nimefiwa nikabaki peke yangu kama ukiwa. Ilinibidi niondoke kule shambani, ikabidi nije kwa watu wengi kule niendelee kufanya kazi na kujitafutia pesa kuwalisha watoto wangu. Nafundisha akiwa na umri wa miaka 11, miaka 13, anaendelea kwenda kazini, kwenda kusalala mawe.
Mimi ninapoendaga kazini, kazi zangu nilikuwa nachukua yale mawe nikijaza hapa mifuko mitatu minne.
Mining is one of the most hazardous forms of child labor, and it is prohibited under international law, and the Tanzanian government has strong laws preventing children from going into the mines. However, it hasn't done enough to put these laws into practice. Children in particular aren't able to manage with the heavy loads and the use of heavy machinery that is required for mining. On the mining site, they inhale copious amounts of dust, which can affect their lungs, and that can also lead to long-term effects.
Maumivu ukishafanya ile kazi ndio unakuwa unajisikia ule uchovu, ila unaweza kusikia kama umechoka, unapumzika, unarudia tena ile kazi.
Mercury has been used in the gold refining process for years. The reason it's so popular is because it's easily accessible and it's very easy to use. Unfortunately, it's also very toxic.
Unaweza ule moshi wake ukakuzuru, unaweza ukasikia kizunguzungu, au mara nyingine kama hujui mercury, ukibugia tu mdomoni unaweza ukafa.
Kwa uoga maana kama unakamatisha na yenyewe inarukaruka, na pale unapochoma dhahabu na ule mercury anapochoma upepo ule ikuingia tu mdomoni makosa, unasijui unaugua kifua.
The most hazardous aspect of using mercury, however, is actually the burning. The vapor can travel kilometers, and for children in particular, this can cause a lot of neurological problems, developmental problems, as a result of kind of long-term inhalation of this toxic gas.
Mimi watoto wangu endapo ningekuwa na uwezo ningewapeleka shuleni, ila kwa sababu nilishindwa uwezo kusema nitawapeleka shuleni, kazi yote itakayopatikana watafanya hiyo kazi.
We spoke to a lot of children, and it's clear that mining impacts their attendance at school. They're often skipping classes so that they can go to the mines.
Unakuta katika mtihani ulikuwa unaongoza unakuwa wa kwanza. Ukianza kuchimba unakuta unakuwa hata wa mwisho, unakuwa wa pili au unakuwa wa tatu kutoka mwisho. Hapana, mi kazi ya uchimbaji siipendi. Lakini mi kwa baadaye, mi kwa saizi kama saizi napenda sana kusoma, lakini siwezi kusoma nikiwa mavazi ya shule sina. Mi nakuja hapa kuchimba kwa sababu nipate mavazi ya shule, madaftari, lakini mimi kuchimba, mimi baadaye nataka kuwa hata mwalimu.
It's really important that the government of Tanzania address this situation now. First of all, it needs to ensure that its laws prohibiting children from entering the mining sites are better enforced. The government can also take steps to ensure that it addresses some of the socio-economic contributors to child labor. And it also has to improve educational opportunities for students so that they're able to continue and fulfill their right to education.